Yeah, wamefurahi sana na wameenjoy yani, unajua, na kila mtu anakuwa yuko free na mimi kupiga picha, kuongea, kuuliza swali lolote na vitu kama hivyo. Tumeongea mengi kwa. Yeah.
Kama hauna beef na Diamond, sijaona ukimsupport kwenye tuzo za MTV ambazo wewe pia haushindani, lakini Diamond anaiwakilisha nchi ya Tanzania.
Katika upande huo unajua Charlie, mimi hata siwezi kulaumu wakati video yangu nataka kutoa nilikutumia picha. Lakini vingine pia hukusupport kwa sababu sijakutumia. Unaelewa? Siwezi kusema tu kwamba kwa nini hujanisupport wakati wewe pia ni mdau wa muziki. Wasanii wengi nimeshaweza kuwatumia pictures na vile vile wakanisupport, na wengine niliwatumia hawakunisupport. Vile vile kama unavyoona kwamba mimi nimekuwa ambassador ambaye naweza kusema ni kutoka Tanzania pia ninaiwakilisha. Kumbuka kwamba hii World Aid Campaign ni kubwa, sivyo unavyofikiria wewe, sivyo kabisa. Lakini ni kubwa zaidi kuliko unavyoifikiria wewe. Mtu kama Yao Ming kutoka China, Jackie Chan kutoka China, eh? David Beckham anawakilisha United States, eh? Prince William anawakilisha Uingereza.
UK, yeah.
Leonardo DiCaprio na wengine wengi sana. Kwa nini wale wafanye na mimi pia nikiwemo? Nyewe watu wanachukulia poa. Kwa nini? Na wale wanatutetea sisi na wanyama ni wetu sisi. Kwa nini watu wanachukulia poa? Wale wazungu, umeelewa bwana? Na wamejitolea kufanya hili swala kwamba bwana poaching yani sio kitu kizuri, unaelewa?
Sio kitu kizuri, yeah.
Na mimi mwenyewe nimejitolea, kina Lupita Nyong'o, umeona? Wamejitolea wote. Watu wanachukulia poa, kwa nini wanachukulia poa? Mimi siwezi kusema kwamba nimelipiza kisasi wala sijui, mimi siko katika hayo mambo. Lakini mimi always nakuwaga hivyo. Umenitumia na nina kusupport. Wengi wananitumiaga kazi zao na ninawasupport. Umeelewa bwana? Na vile vile wacha tuzungumzie in general. Sitaki kumzungumzia Diamond wala sitaki kumzungumzia nani. Umeelewa? Tanzania kuna tabia ya kutokusapotiana. Watu wanaangalia kitu gani ameharibu, sio kitu gani amejenga.
Very true.
Always. Sasa ni vitu kama hivyo tusitaki kuvizungumzia kwa sababu tayari tumevikuta na vinaendelea. Tutaanzaje kuvimaliza? Lazima kuwe na kikao au tukae pamoja tuelewane, you know? Sio mimi tu na mtu fulani, hapana. Na watu wote at least kuwe na seminar, wadau wote waanze, hebu tuwe wazalendo, tuanze kujenga uzalendo. Lakini sio kusema eti kwa sababu mengi tumeyaona. Marehemu Kanumba alikosea kidogo kwenye Big Brother, unajua. Watu wakatafuta lile alokosea kulipublish, lakini sio vile alivyoenda kutuwakilisha.
Very true. Yaani mfano wako uliotoa.
Kwa hiyo vitu vingi sana ambavyo vinatokea hatuko sawa.
Very true.
Nisisemwe mimi, kuna wasanii wengi wameshafanya vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tusapotiane kama tumeamua kusapotiana.
Nimependa point yako. Kwanza nataka kuuliza kama una beef na Diamond, umeshaniambia una beef na Diamond. Nataka kujua kwa nini hukupost picha yako. Umesema angekutumia wewe ungeipost na kwa sababu una support kitu kizuri. Big up for that. Umeona bana, kuna swali ambalo nilitaka kulifananisha ambalo jamaa aliniuliza mida fulani, lakini kama nilipotezea hivi. Halina maana. Leo tuna review album yako ya Cinderella. Cha kwanza kabisa ambacho nakumbuka wakati wa hustle ya hiyo album ya Cinderella ni ipi?
Yeah. Bwana, kutembea kwa miguu mzee.
Acha, kutoka wapi sasa hadi wapi?
Kutoka Kariakoo mpaka Some Clusters.
Okay.
Chang'ombe. Yeah, nilikuwa tunakwenda kurekodi ngoma yangu ya kwanza mzee.
Ipi hiyo?
Inaitwa Kuteseka Nimechoka, hapo ipo hapo.
Kuteseka nimechoka.
Nilienda kurekodi na Dully. Lakini wakati Dully Sykes anakwenda kuingiza vocal, ndo nilikwenda katika gari, nilipanda katika gari yake akanipeleka mpaka kule tukaenda kurekodi.
Dully ya kukuzingua.
Hata siku moja afu sikuomba hata featuring mzee.
Ukweli uko wapi?
Yaani Dully, sikia nikwambie. Dully na anko wangu walikuwa ni maneighbor na mimi nilikuwa nashinda sana kwa mjomba wangu. Neighbor yani as in wanaangaliana wako opposite. Sasa wakati mimi nafanya mazoezi ya biti, Dully akasikia mimi naimba ndani. Na yeye ni msanii upande wa pili. Akatoka akaja chumbani. Anambia nyimbo yako kumbe unaimba wewe siku zote nakuonaona tu hapa unaona eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Nikamwambia kweli mimi naimba. Akasema basi mimi nataka nifanye hii nyimbo twende tukafanye. Aliipenda. Umeona? Kwa hiyo mpaka leo ndo maana nakwambia mimi namkubali sana Dully Sykes na yani unajua yani ukweli kabisa ni kwamba yani ni hivyo yani.
Nakuelewa, nakuelewa. So hii single ilitoka kwenye radio?
Hii ngoma ilitoka lakini
Ilifanyaje?
iliweza kupasua katika mwambao wa pwani pwani huko Bagamoyo, Zanzibar ndo sana.
Umeelewa? Kwa sababu Lindi Mtwara.
Lindi huko Mtwara.
Long time.
Yeah.
Yeah. Mi bwana nitaendelea kuuza single kwa kipindi fulani, lakini album nitaweza kutoa kwa maelekezo. I mean, kwa maelekezo ambayo nitawapa. Nitaweza kutoa album lakini kwanza on digital na vile vile kama hizi nini za CDs na vitu vingine, tutaweza kuelekeza ni jinsi gani unaweza kuzipata. Uwezekano upo. Yeah.
Okay.
Tunatamani sana unajua, lakini sasa ndio hivyo. Binafsi mimi naweza kukwambia hiyo Cinderella album ndio ilikuwa inaongoza kipindi kile kimauzo ya.
Kimauzo.
Ilikuwa inaongoza.
Kopi ngapi uliuza?
Mimi sikumbuki mzee, sema niliuza sana kwa sababu kila mtu anayo. Kila mtu alikuwa nayo.
Unafikiri ulifaidika na kile ambacho ulikipeleka sokoni?
Nilifaidika kwa kipindi kile, unajua pesa nayo inakuwa na uthamani kiasi fulani. Kipindi kile bwana, sukari kama ilikuwa inauzwa buku, I mean ilikuwa inauzwa 200, sasa hivi inauzwa buku, sijui unajua. Kwa hata hivyo, hata hii unaweza ukapima kwa uzito huo.
Ni album ambayo ilikuwa ina nyimbo 15. Kipindi hicho ulikuwa ni msanii mpya. Ulikuwa unaweza vipi kugharamia gharama za studio?
Nilikuwa label kwanza.
Lebo gani?
G Record.
G Records, yeah.
Yeah, G Records. Vile vile kama kuna nataka kwenda kufanya sehemu nyingine, bosi wangu alikuwa analipa, ananipa pesa na kufanya, au kuna zile mambo ya barter trade yale ya kuchange, lakini sio goods for goods. Yeah, hii ilikuwa kuna shift kwa sababu zamani label ndio ilikuwa na work. Kwa hiyo ni labda naweza kusema labda nataka nikafanye nyimbo kwa label ya nani ya Soundcrafters. Kwa hiyo Soundcrafters msanii wake mmoja anaweza akaja kufanya nyimbo katika studio yetu ya G Record, mimi naweza kufanya Soundcrafters. Yeah. Ni hivyo.
Single ya Ali Kiba inaitwa Nakshi Nakshi, ambayo alikuwa amevaa bonge moja la suti. By the way.
Yaani hatari.
Ile sasa hivi sijui inamtosha nani, suka au sio size yako kabisa.
Yaani hatari. Yaani ile suti ile mimi nakwambia nina beef na Big German kuanzia leo.
Kwa sababu
Ndio nilinunua kwenye duka lake and then akaniconvince bwana nunua hii na uvae kwenye video. Yaani suti bila kipimo, yaani hatari.
hatari tupu mzee. Sema kipindi kile watu walikuwa wanavaa tu ili mradi umevaa suti. By the way, suti zinakutoa sana mshikaji wangu. Sana sana.
Sema suti ni nyingi.
Ni nani designer wako?
Mimi nafanya kazi na madesigner tofauti tofauti. Yep, nitakuwa tayari kuwataja ambapo tayari tukishakuwa tumesaini nao, lakini na wakubali kwa sababu tunajaribu kusupport vya kwetu kama nilivyosema. Yeah.
It's classic.
Pop.
Ina maana kwamba yale ndio yatakuwa mavazi yako rasmi. Leo umekuja tofauti kidogo. Nitarajia nikuone umevaa koti, nini umechomekea suruali.
Of course ni classic man, lakini leo nikitoka hapa na ka meeting kidogo, lakini mwisho wangu utaishia katika mpirani. Kwa hiyo mimi ni mcheza mpira na najihusisha na hilo swala kwa sababu ya kujiweka vizuri. Unajua stejini natumia masaa kama mawili. Kwa hiyo nisipokuwa nafanya mazoezi kama hayo nitachemka.
Sure. Utakuwa huna pumzi. Yeah, for sure. Uko timu gani? Una timu yako ya mtaa?
Mimi niko Yanga.
Oyo.
Alafu timu yangu ya mtaa Muheza, Maomboi. Tuko vizuri.
Pande gani hizo?
Pande za Kariakoo.
Asa washikaji wa Kariakoo sijui kama wameshiriki kwenye mashindano ya Ndondo Cup ambapo mchujo zaidi ya timu 80 ambao unafanyika hatua ya makundi tayari imeshafika na ni Sports Extra Ndondo Cup.
Acha sasa nikwambie sasa. Unajua bila kufungwa mpaka mimi nimeenda Nairobi wamefungwa huku mimi sipo.
Niambie. Acha.
Of course toka imeanza Ndondo kama hujawahi kufungwa. Wamekuja kufungwa mbili moja.
Ila wewe ulivyoenda na
Mimi nimeondoka wamefungwa bwana timu yangu. Kwa hiyo mimi ndio tegemezi inawezekana.
Ila uzinduzi rasmi utakuwa ni kesho siku ya Ijumaa tarehe 10 Julai katika uwanja wa Bandari Tandika kati ya mabingwa wa